Mimi binafsi nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan. Mama anafanya kazi. Mimi naomba nipongeze kwa kazi zake anazozifanya. Kabla sijapongeza niseme hivi. Hivi angekuwa ni mtu mlaji wa pesa, hataki nchi endelee, miradi yote aliyoiacha rais wa mpito, Rais Magufuli, hivi angeamua kwamba yote isiendelee akae kimya, singewezekana? Na pesa yote akaweka mfukoni, akaenda kufanya mambo yake, akana na familia yake. Lakini tizama, miradi yote imeendelea vizuri, hakuna aliyeuacha hata mmoja. Amefikia sehemu, amevuka hata malengo, kaongeza mpaka na hatua nyingine. Sasa kwa nini huyu mama asipongezwe akiwa hai na akaona kweli tunampongeza? Tunasubiri akiwa hayupo duniani ndipo tupongeze kama desturi yetu ya Watanzania. Msanii mmoja wa Uganda, Chameleone, aliwahi kuimba kwamba kwa nini tusimpongeze mtu anapofanya vizuri akiwa hai? Kwa nini huwa tunapenda kupongeza akiwa amekufa? Tukumbuke Magufuli alipokuwa hai, watu wengi walikuwa wanampiga madongo, watu wengi walikuwa wanamtupia maneno, watu wengi walisema vyuma vimebana, watu wengi walisema kila aina ya maneno juu yake. Lakini alipokata tu, alipofariki, watu tukaanza bora Magufuli. Mpaka leo tunasema bora Magufuli. Kwa hiyo hii ni desturi yetu sisi, hatuwezi kupongeza kitu kikiwa hai pale mtu anapofanya kazi, bali watu tunapongeza mtu akisha kufa hayupo duniani. Mimi mama nakupongeza, Mama Samia Suluhu Hassan, nakupongeza. Nisipokupongeza mimi nitakuwa na roho ya muozo. Nakupongeza, unafanya kazi. Vitu ninavyovipongeza kwako ni vitu viwili tu. Unapiga maendeleo kwa ile miradi yote aliyoiacha mzee, umeiendeleza na umeimaliza na umeongeza hatua nyingine. Ulikuwa na uwezo wa fedha zote kuziweka mfukoni na ukafanya mambo mengine kama watu wengine wanavyofanya, lakini umeendelea. Na bado kwa muono wangu una hatua nyingine ya kufanya mambo makubwa. Lakini jambo la pili, mimi nalokupongeza mama, unalinda sana amani. Unalinda sana amani. Yaani mimi hapa sina kazi yoyote serikalini. Ninalima. Nafuga mifugo midogo midogo. Familia yangu inakula, ina relax, sina wasiwasi, siombi msaada kwa mtu. Cha kwanza namtanguliza Mungu, anipe nguvu nichape kazi. Chakula nacho cha kutosha. Sawa. Kwa sababu kwa nini na chakula cha kutosha cha kulisha familia yangu? Ni kwa sababu amani imetawala, inaniruhusu nikafanye kazi. Hapa amani isipotawala kwenye nchi yetu, huna muda wa kubeba jembe, huna muda wa kuongea hayo. Kila mmoja unapomkutana mwenzio ni kupigana. Tuangalie nchi zingine, eh? Tuangalie kipindi cha Rwanda walivyoteseka. Tuangalie kwa Gaddafi. Kwani tusijifunze? Alafu tunaanza kuleta vurugu, sijui tuandamane tukafanye nini? Hapana, jiangalie wewe unaandamana unatafuta nini? Eh? Yaani tukimwambia mama umekula hela nini na nini, hata ukiandamana zinarudi? Jibu ni hakuna. Hebu tuangalie anachokifanya japo ni kidogo, mwakani tena atafanya kingine, mwakani tena atafanya kingine, mwisho nchi itakaa vizuri. Hebu tuangalie enzi za Nyerere, nchi ilikuwa hivi? Ulikuwa huwezi kununua hata baiskeli. Sawa? Hali ilikuwa hivyo. Tumeenda, tumeenda. Ulikuwa, yani enzi za nyuma tulikuwa tunalalia ngozi za ng'ombe, tulikuwa tunalalia majani. Tumeenda mpaka sasa hivi hali ni nzuri, mtu unanunua baskeli, raia wa kawaida unanunua gari, una relax, unafanyaje? Chapa kazi. Yani wewe fanya kazi. Mimi nakwambia hivi, fanya kazi. Mimi namshukuru huyu Chief Goodlive. Anawatuambia Fanya kazi, yani ukiwa unafanya kazi we tajiri, yani huna muda we wa kuandamana, sijui unasema Rais Samia kafanyaje. Hapana, wewe kila ukilala unawaza kesho naanzia wapi, naanza na shamba gani, naanza kulima wapi, naanza kufanya kazi sehemu gani. Huna muda wa kumwongelea mtu. Tufanye kazi kwa niaba yetu wenyewe, kwa niaba ya familia zetu na kwa niaba ya nchi yetu. Umeona? Mimi kwa mfano ni mkulima, napolima mazao nauza, nikishauza tayari nimeingiza ile mazao atakayenunua ataenda nalipa ushuru, nimeingiza pato katika nchi yangu. Sasa ningekuwa natumia muda wa kuandamana? Hebu vijana tujitambue, nchi yetu ni tajiri sana, nchi yetu yani ni tajiri mno, na utajiri wake uko kwenye amani. Kwa hiyo tufanye kazi kupitia amani hii tuwe matajiri. Mama Samia, ongera sana, Mungu akubariki. Na nimekuimbia wimbo mzuri. Na shukuru siku Doto Biteko akija nitampa. Ongera sana. Tusipokupongeza ukiwa hai, hatutokupongeza umekufa kwamba utatuona. Hapana. Lakini wanaosema hawaoni miradi uliyoifanya, acha waseme. Sawa, acha waseme, kwa sababu mti unaopigwa mawe ni ule wenye matunda. Mti una matunda, unahitaji tunda uponyeshe njaa yako, lakini bado unauponda mawe. Na wewe wacha upigwe mawe, kwa sababu ndani yako una matunda. Kama huna matunda, huwezi ukapigwa mawe. Mbona hapigwi mwingine ambaye hana matunda? Vumilia mama, chapa kazi kwa niaba ya Watanzania. Sisi hatuwezi kukulipa, tutakulipa maneno machafu, ila Mungu atakulipa. Chapa kazi mama, na kupongeza mimi na familia yangu. Fanya kazi kwa niaba ya Watanzania na Mungu akubariki, akupe nguvu. Kura yangu mimi nitakupa mama, mimi kura yangu nakupa na familia yangu inakupa kura. Asante mama.